Akizungumza katika mahafali ya 19 chuo hicho huko Chukwani, amesema chuo cha SUMAIT kimekuwa kikitoa taaluma kwa muda mrefu ambayo imeimarika zaidi kulinganisha na miaka ya nyuma. Hivyo ni vyema kuangalia njia za kutanua zaidi huduma za elimu kuwa za kimataifa.
That the service I'm now expected to provide as Chancellor and the honor I've been given would be worthy of SUMAIT University, and that together we will cooperate to realize the vision, the mission, and the objectives of this university. Ladies and gentlemen, 21 years have passed since this first institution of higher learning in Zanzibar was established in 1998. The university grew from a college of education affiliated to the Sudan-based International University of Africa to a fully fledged university in 2014.
Naibu Waziri wa Elimu, Mafunzo ya Amali, Mheshimiwa Simai Mohamed Said, akizungumza kwa niaba ya waziri wa wizara hiyo, amewaomba wahitimu hao kuwa wazalendo wa nchi yao pale wanapopata fursa za ajira nje ya nchi. Mahafali hayo yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo balozi wa Kuwait nchini Tanzania, ambapo jumla ya wahitimu 354 wametunukiwa vyeti vyao, ikiwa 237 wahitimu wa shahada, 59 shahada na cheti 58. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.